Ni siku nyingine tena tunakukaribisheni katika kipindi cha Usajili na Uhamisho kutoka channel yetu ya Ganaz Media. Hili ni toleo la 16 miongoni mwa tuliowakusanyia katika siku ya leo. Baada ya Eddie Nketiah kukubaliana na klabu ya Olympique Marseille kuhusu mkataba wake binafsi, Arsenal na Marseille bado zinavutana katika suala la ada ya uhamisho. Marseille wametoa ofa ya euro milioni 27 au paundi milioni 23.2. Arsenal wanamtathmini Eddie Nketiah kuwa thamani yake ni milioni 30 paundi za Uingereza. Vile vile Mikel Merino, kiungo wa Real Sociedad na timu ya taifa ya Uhispania, amekubali mkataba wa Arsenal kimsingi, lakini bado Real Sociedad na Arsenal zipo mazungumzoni kuhusu uhamisho wake. Hatimaye Emile Smith-Rowe, mshambuliaji au kiungo mshambuliaji wa klabu ya Arsenal ambaye ameanzia keria yake Hale End Academy akiwa na umri wa miaka 10 tu, anaihama Arsenal na kuelekea Fulham kwa ada ya paundi milioni 34. Tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa wale wote wanaofuatilia channel yetu, kwani kufuatilia kwenu ndio mafanikio ya channel hii. Mara ya mwisho tulisema kwamba tumeweka lengo la kufikisha subscribers 25% kati ya wale wanaotizama channel hii. Sasa hivi tunakushukureni, tumefikia zaidi ya 23%, lakini bado hatujafikia lengo. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe ili tuifanikishe channel hii iweze kudumu muda mrefu sana, kwani tunakusudia kuwepo miaka na miaka. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Insta, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel hii. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukijadili masuala ya uhamisho wa klabu ya Arsenal. Tunaingia kwenye transfer yetu ya pili ambayo ni muhimu kwa upande wetu sisi kama Gunners, Mikel Merino. Mikel Merino amekubali kujiunga na Arsenal tayari yeye binafsi, na ameiarifu klabu yake kwamba yuko tayari kujiunga na Arsenal. Klabu yake sasa hivi iko na majadiliano pamoja na Arsenal. Inasemekana ofa iliyotolewa na Arsenal ni paundi milioni 25. Kama tunavyojua Arsenal ni wagumu sana katika majadiliano, hivyo ni kawaida kabisa majadiliano ya Arsenal huwa kidogo yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuwe wastahimilivu, lakini binafsi naamini transfer hii itatokea, sababu hili ni eneo ambalo Mikel Arteta, manager wa Arsenal, analipa kipaumbele sana. Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu tatizo la Arsenal msimu uliopita tofauti na watu wengi wanavyodhani, kwa sababu watu wengi wanadhani priority iwe ni striker mwenye uwezo wa magoli 30. Sidhani kama Arsenal ina matatizo ya kufunga magoli. Watu tunasahau haraka sana. Arsenal ndio timu ilikuwa ikipiga timu bao 6, bao 5. Nadhani bado nikisema hivyo mtakuwa mnakumbuka timu kama West Ham, Crystal Palace, Chelsea wamekula rungu 5 kwenda juu, 5 na 6. Kwa hiyo Arsenal ilikuwa ina score freely kwenye second half of the season. Lakini tatizo lililojitokeza lilikuwa ni timu ilikuwa inaonekana haija balance. Mashambulizi mengi yalikuwa yanajengeka au kutengenezwa kutoka upande wa kulia kwenda juu. Halafu ndio yakisha kuvuka ile mid block na kwenda final block, yanaweza yakahamia kulia au kushoto, yakabaki kulia au yakahamia kushoto. Lakini Arsenal ilikuwa inacheza vizuri sana upande wa kulia. Upande wa kushoto haikuwa ikitengeneza nafasi nyingi, yani ile ball progression kutoka lower block kwenda mbele ilikuwa haipo sana upande wa kushoto, japokuwa na nilishawahi kulizungumza hili strike, wingi wa kushoto Leo Trossard amefunga magoli mengi kiasi fulani, alikuwa ni mshambuliaji mwenye magoli, idadi kubwa ya magoli wa pili ndani ya klabu ya Arsenal. Lakini hili lilitokana na uwezo binafsi wa Leo Trossard, halikutokana na kwamba kulikuwa kuna mashambulizi yakijengeka mengi upande wa kushoto. Kwa hiyo ndio maana Riccardo Calafiori na Mikel Merino ni muhimu sana kuliko striker katika kuimarisha timu ya Arsenal, kwani wingi wawili wa mbele wa kushoto, upande wa kushoto, Leo Trossard na Martinelli, Gabriel Martinelli. Ni mawingi wazuri sana, wana uwezo mzuri sana wa kupenetrate na kufunga vile vile wote wawili. Ingawa msimu uliopita Martinelli hakufanya vizuri kutokana na majeraha na hata aliporudi hakuonekana yule Martinelli tuliyemuona misimu miwili iliyopita. Lakini naamini uwezo wa Martinelli haukupotea, ulipungua kutokana na majeruhi na hivyo Trossard akafanya vizuri. Kwa hiyo Martinelli kama kwamba alipoteza nafasi yake. Binafsi naamini iwapo hakutotokea tatizo lolote, msimu utakapoanza chaguo la kwanza atakuwa ni Martinelli tena na si Trossard. Kwa hiyo iwapo tutabadilisha beki wa kushoto, nambari ambayo tayari tumeshafanya, namba ambayo mwaka jana tulistruggle, wachezaji wengi wamecheza kule akiwemo Zinchenko, Kiwior na wengine, na wote walionyesha udhaifu mmoja au mwingine. Waliocheza mechi nyingi ni hao wawili, Zinchenko na Kiwior, na mwingine alikuwa ni Takehiro Tomiyasu. Zinchenko on the ball mzuri sana, off the ball kwenye defense Zinchenko kidogo na matatizo, na tumeyaona kwenye mechi iliyopita dhidi ya Liverpool. Na nimetaja hilo, tuta release video ya analysis ya mechi ya Liverpool na Arsenal kwenye video tofauti. Kwa hiyo stay tuned, video hiyo inakuja. Tutegemee leo leo au kesho tuta release video hiyo. Nambari 3 tunategemea itakuwa ni Riccardo Calafiori. Kwa hiyo hilo ni badiliko zuri, na vile vile Jurrien Timber ameonyesha mchezo wa hali ya juu sana katika ile mechi tatu, mbili alicheza kwenye ziara ya Marekani kati ya tatu. Ameonyesha uwezo mzuri, yuko kwenye fomu nzuri sana na anaonekana ni mchezaji huenda hata akampiku Riccardo Calafiori upande wa beki ya kushoto. Lakini tusubiri tuone Arteta ataamua nini. Kwa hiyo Merino na Calafiori au Merino na Timber itakuwa ni badiliko zuri sana, especially Calafiori, kwa sababu kusema kweli na struggle kuchagua baina ya Calafiori na Timber kwa sababu wote wana vitu vinavyofanana. Wote ni ma center back wa kushoto, au kidogo anachozidi labda niseme Timber anapiga miguu yote miwili, lakini wote wanacheza kushoto, left back, wote wanacheza center back, wote wana uwezo wa kucheza CDM. Calafiori ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye timu yake ya Bologna na timu ya taifa ya Italia. Kwa hiyo kidogo ana edge kulingana na Timber, lakini siwezi kukipuuza kipaji alichoonyesha Jurrien Timber vile vile. Kwa hiyo usajili wa Merino na Calafiori na kurudi kwa Timber utaleta balance nzuri sana tena sana ndani ya timu ya Arsenal. Hilo ndilo ambalo tumetaka kulijadili zaidi kuhusu suala la usajili wa Mikel Merino. Sasa tumzungumzie Croydon Dibrana Emile Smith-Rowe. Emile Smith-Rowe ametangazwa rasmi kuwa sasa hivi yeye ni mchezaji wa klabu ya Fulham baada ya kulipa ada ya milioni 34, ikiwa 27 ndio zitalipwa mwanzo na kutakuwa kuna performance based 7 million, milioni 7 itategemeana na vipi atacheza. Mimi nadhani hii ni deal nzuri sana. Milioni 34 kwa Emile Smith-Rowe ni deal nzuri sana kwa sababu kwanza Emile Smith-Rowe miaka miwili iliyopita amekuwa anasumbuliwa sana na maumivu ya groin mara kwa mara, in and out, alikuwa anatoka nje ya timu anatibu maumivu, akirudi hachezi muda mrefu anaumia tena. Hali ilikuwa na namna hiyo kwa muda wa miaka miwili. Msimu kabla ya miaka miwili hiyo Emile Smith-Rowe alionyesha uwezo mzuri sana. Msimu ule nakumbuka ni alifunga magoli 10 na assist 2 ndani ya nusu msimu nadhani. Kwa hiyo ni uwezo mzuri sana kwa mchezaji kinda kama Emile Smith-Rowe. Nimesema kwamba mimi nadhani hii ni deal nzuri kwa sababu fee iliyopatikana kwa mchezaji mwenye matatizo hayo si rahisi kuipata. Lakini Fulham natumai pia watafaidika na Emile Smith-Rowe kwa sababu I believe in Emile Smith-Rowe, there's a good player. Ana uwezo mkubwa sana. Ni faida nzuri kwa sababu ni product ya Hale End Academy, amekuwa na Arsenal tangu akiwa na miaka 10, kwa hiyo ni pure profit, zote milioni 34, hakuna investment iliyofanyika kumnunua, na ni mafanikio kiasi fulani kwa sababu ni product ya academy. Kwa nini nasema hivyo? Academy zinakuwa na malengo. Lengo la kwanza la academy ni kuzalisha wachezaji watakaoichezea first team kwa kiwango cha timu, yani awe ikiwa timu ni kubwa basi kiwango chake ikiwa kikubwa, ikiwa ni mid table team, lakini awe anaweza kuwemo kwenye starting 11 na anatoa mchango mzuri. Hilo la kwanza.
Hiyo ndio primary objective. Lakini secondary objective, basi ikiwa hajaweza basi mumuuze kwa bei nzuri. Arsenal imeweza kufikia secondary objective, lengo la pili, kwamba okay, hawezi sasa hivi Emile Smith-Rowe kuwa ni chaguo la kwanza kwenye kiungo, nafasi ya kiungo mshambulizi, basi angalau ameuzwa na kuingiza fedha nzuri ambazo zitarudisha gharama ya kumlea akiwa tangu na miaka 10, lakini pia zitasaidia manunuzi ya wachezaji wengine. Ni win-win situation kwa Fulham, kwa Emile Smith-Rowe mwenyewe ambaye naamini kwenye klabu ya Fulham iwapo ata stay fit atapata nafasi ya kuanza, hasa ukizingatia kwamba Fulham imepoteza midfield kadhaa, kama vile Tosin Adarabioyo ambaye amekwenda Chelsea na Joao Palhinha ambaye amekwenda Bayern Munich. Kwa hiyo nafasi ziko wazi sana pale Fulham, bila shaka yoyote Emile Smith-Rowe kama atakuwa fit ataanza. Kwa hiyo hayo ndio tuliotaka kuyajadili kuhusu ESR, na tunamtakia mafanikio makubwa sana katika klabu yake mpya. Hatuna kinyongo naye kabisa. Arteta alizungumza na amesema wazi kwamba klabu imeridhia na imemridhia Emile Smith-Rowe na inamtakia mafanikio. Mchezaji wa mwisho ambaye tutamzungumzia siku ya leo ni Edward Nketiah, Eddie Nketiah. Naye anakaribia kuihama Arsenal kwa ada ambayo bado hakuna makubaliano. Eddie Nketiah na klabu ambayo inataka kumnunua Olympique Marseille ya Ufaransa tayari wameshakubaliana kuhusu mkataba wake binafsi, lakini Arsenal na Marseille bado hawajakubaliana na majadiliano yanaendelea. Marseille imetoa ofa ya euro milioni 27, yani kama paundi milioni 23.2 hivi. Na valuation ya Arsenal, yani tathmini au thamani ya Eddie Nketiah kwa Arsenal, wao wanataka paundi milioni 30. Kwa hiyo kuna gap kubwa sana kutoka 23 mpaka 30. Kwa hiyo bado kuna vuta ni kuvute baina ya Olympique Marseille na Arsenal, lakini tunaamini deal hii itafanikishwa. Timu zote mbili zita sacrifice kidogo, watakutana katikati labda kwenye milioni 25, 26 hivi. Kwa hiyo tutaendelea kuliangalizia hili. Edward Nketiah akiondoka, je, Arsenal itafanya replacement na kununua striker mwingine? Ni tabu kusema hivyo, lakini upo uwezekano huo. Arsenal inakuwa linked na Victor Gyökeres, lakini hakuna taarifa zozote za uhakika, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza wazi wazi kwamba Arsenal inamfuatilia Victor Gyökeres. Edward Nketiah umefika wakati anahitaji kucheza first team football kama ilivyo Emile Smith-Rowe, na yeye ni striker chaguo la tatu kwa Arsenal, yani wa kwanza ni Kai Havertz, wa pili ni Gabriel Jesus kwa sasa hivi, labda ibadilike msimu utakapoanza, na watatu ndio alikuwa Eddie Nketiah. Kwa hiyo ana nafasi finyu sana ya kupata kucheza dakika nyingi ndani ya msimu. Kwa hiyo amefikia umri wa miaka 25, ni wazi anahitaji kucheza regular first team football. Hilo ndio ambalo pia tumetaka kulizungumza. Mchezaji mwingine ambaye anakuwa linked na Leicester City ni Reiss Nelson, lakini hakuna taarifa za uhakika kwenye hilo. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia itakapokuwa tayari imewiva. Kama kuna chochote kinaendelea kuhusu Reiss Nelson kwenda Leicester City Football Club, basi tutalizungumzia pia, lakini hakuna cha ziada cha kuzungumza kuhusu Reiss Nelson ambaye naye yeye ameomba kabisa kwamba anahitaji kucheza first team football. Kwa hiyo ameomba, ameweka transfer request mapema sana. Kuna kipindi West Ham walimfuatilia, inasemekana offer waliotoa ilikuwa ndogo sana, Arsenal wameikataa straight up. Kwa hiyo sasa hivi kuna uwezekano wa Leicester City kuleta bid, kwa hiyo tunalisubiri hilo. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha toleo la 16 usajili na uhamisho kutoka Ganaz Media. Jina langu ni Mani Mohamed. Tukutane tena katika siku nyingine. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.